Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars imehitimisha mbio zake za kuwania tiketi ya kufuzu michuano ya Kombe la Dunia kwa mwaka huu 2026 baada ya leo hii kupokea kichapo cha goli 1-0 dhidi ya timu ya taifa Zambia kwa maana ya Chipolopolo. Mchezo huu ambao umeibua matukio mabaya kwa timu ya taifa ya Tanzania ulipigwa katika dimba la New Amaan Complex ZANZIBAR mnamo majira ya saa 4 kamili za usiku, na huku mashabiki wa pande zote mbili walijitokeza wengi sana kwa ajili ya kuzisupport timu zao za taifa. Bao pekee katika mchezo wa leo lililowapatia ushindi Chipolopolo lilipatikana ndani ya kipindi cha pili kwenye dakika 75 ya mchezo, bao ambalo lilifungwa na Sakala. Na kwa sasa timu ya taifa Tanzania kwa maana Taifa Stars imemaliza nafasi ya tatu kwenye kundi, na huku vinara akiwa ni timu ya taifa Morocco ambao tayari wameshafuzu katika michuano ya Kombe la Dunia kwa mwaka 2026. Na huku nafasi ya pili ikishikiliwa na Niger baada ya kuibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya timu ya taifa ya Congo Brazzaville. Kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania, mchezo ambao unafuata ni mchezo wa kirafiki wa kalenda ya FIFA dhidi ya Iran, mchezo ambao utapigwa mnamo Oktoba 14 mwaka wa 2025 kule nchini Dubai. Na leo hii baada ya timu ya taifa ya Tanzania kupoteza mchezo wake mbele ya timu ya taifa ya Zambia, una maoni gani juu ya matukio haya? Na ningependa sana kusoma maoni yako kupitia section comment, lakini niendelee kukumbusha kama bado hujasubscribe channel yetu ya YouTube, tunakusihi sana uweze kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani pamoja na taarifa za matukio kwa kila siku na kila wakati.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.